So nimekuwa napokea simu nyingi kutoka Tanzania kutoka kwa Gen Z. Kila wanaponipigia, kwa hiyo kwa sababu hawawezi kutumia mitandao, lakini wanakuwa na hizo phone calls, lakini hizo phone calls yani ziko very monitored na TCRA. Kwa hiyo kila wananipigia navyopokea, cha kwanza nawaambia be careful unaongea nini, kwa sababu wanasikiliza simu. Jamani watoto, hata nikiwaambia hivyo wanajibu wanasema, dada tukubali, dada tukubali, anatuua lakini hatukubali, haturudi nyuma, dada haturudi nyuma, dada haturudi nyuma, atuambie tusirudi nyuma, haturudi nyuma, hatukubali. Samia hawezi kuwa rais wetu, hatukubali, hatukubali. The resilience of these kids, resilience wanaoonyesha watoto sijawahi kuona, na mwezi kuamini mpaka sasa hivi kuna maeneo hawa watoto bado wanaandamana, bado wanakataa. We just need to go help these kids kwa sababu wamegoma kuwa defeated. We just need to send in help and yani afu hawalii. Mimi nalia, I'm weak. I feel I'm weak. Watoto wako strong, sijapata kuona. So let's keep everybody, let's keep doing whatever we can do. Let's keep doing. Ngoja niwaambieni challenge kubwa, let down kubwa iliyotokea kwenye jeshi la Tanzania ni wale ma generali, meja generali, I don't know. Yani wale wengi, wale mameja wengi kwenye jeshi ni CCM mtandao. Na Samia kawasoma, aliwasoma weakness yao wote wale ni pesa, aliwasoma. Kwa hiyo wale wote akawamwagia pesa. Hichi ndio kilicho let down wale wote, yani aliwaingiza kwenye mfumo. Yani Samia aliwasoma yani Watanzania, Watanganyika kwenye hizi position, weakness ni pesa. Akawasoma, akawaingiza kwenye pesa. Kwa hiyo sasa hivi anafanya hivi, wengi wamekuwa ni kama